Hapa na natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona cape ambayo ina overlap kama ambavyo iko inaonekana hapa, na nyuma ni ya kufunga. Basi tuanze pamoja.
Hapa tutakwenda kuanza kukata kipande chetu cha juu ambacho ni cha off shoulder, kiko kina cape ambayo ni ya overlap. Kwa hiyo tutakwenda kutumia pattern yetu ambayo tumeshaikata video iliyopita. Nitaweka link hapo chini ili kama utataka kwenda kujifunza na haujaiona basi utaklik hiyo linki utakwenda kuiona. Hivi ni vipande ambavyo tulikata kupitia hiyo video ambayo ni blouse ya off shoulder hivi hapo. Kwa hiyo mimi nitakwenda kutumia hivi ili niweze kupata pattern ya gauni yangu. Ikumbuke hiki ni cha kati. Mimi nimekata nikaishia hapa kati. Kwa hiyo hiki nimetoa kopi yote kama ilivyo, lakini nimeishia hapa katikati. Pia nimechukua hiki cha pembeni. Vya pembeni viko viwili, mimi nimechukua hiki kimoja, nikatoa tena kingine hiki hapa kimoja ambacho pia nimeishia hapa kati kwenye 17. Kipande changu cha nyuma pia hiki hapa na chenyewe nimekata nikaishia hapa kati kwenye 17. Kwa nitakwenda kutumia hivi ambavyo nimevitoa kwenye pattern yetu ambayo tumekwisha kujifunza ili niweze kukata hafi yangu ya juu. Basi wapendwa, mimi nitakwenda kuanza kama ifuatavyo ili niweze kujua mkono wangu unatakiwa uwe una ngapi. Kwanza kabisa nitakwenda kupima huku kipande changu cha nyuma nijue kiko kina ngapi. Mzunguko wangu wa bega uko una 38. Kwa hiyo hapa mimi niko na 7. Nikishonea nitabaki na 6. Kwa hiyo kipande cha nyuma niko na 6. Na ikumbukwe 38 ukigawa kwa 2 inatakiwa iwe 19. Kwa hiyo hapo niko nina 6. Nitachukua vipande vyangu vya mbele, hiki cha kwanza na hiki cha pili. Nitavipandanisha kidogo kama nusu nchi ili niassume kwamba nimeshonea nusu nchi. Kisha pia nitakwenda kupima hapa nione niko nina ngapi. Hapa nipo na 10.5. Ukitoa nchi moja ya kushonea huku na huku nabaki na 9.5. Nikibaki na hiyo 9.5 nikijumlisha na ile 6 nakuwa na 15.5. Kama na 15.5, ikumbuke natakiwa niwe na 19. Kwa hiyo napeleza nchi 4. Naona 3 kama na nusu. Mimi nitashumu napeleza nchi 4. Kwa hiyo mkono wangu mimi unatakiwa uwe una upana wa nchi 4. Nikikunja mara mbili inatakiwa iwe nusu ya nchi 4. Kwa hiyo nitakwenda kuchora namna hii. Basi nitapima, nitashusha kae na upana wa nchi 2.5. Kwa hiyo nitapima nchi 2.5. Kisha nitanyosha mstari ambao haujanyooka, ni kama vile unaenda pembeni namna hiyo, na hapa pia nitaupima hivyo namna hiyo. Kisha ikumbuke tumesema ni nchi 4. Kwa kama ni nchi 4 sawa sawa na nchi 2. Nitaongeza na nusu ya kushonea itakuwa 2.5, iko maeneo haya. Nitashusha chini kuja hii sehemu. Kwa hiyo huu ndo mkono ambao nakwenda kuutumia. Nitakata kama ifuatavyo. Nitaweka pembeni. Nitachukua kipande changu cha kati, nitakwenda kuweka alama katikati, nitakikunja namna hii ili niweze kuipata hiyo alama ambayo niko nahitaji. Baada ya kuipata, nitakwenda kuchora mstari katikati hapa. Nitachora namna hiyo. Baada ya hapa, ikumbukwe huu mstari upo katikati. Basi kwa sababu hapa ni kati, nitapima kwa hapa kati nataka iwe ishuke kwenye ngapi. Ikumbuke huku tumetoa nchi 4. Kwa mimi nataka ipitie kwenye nchi 10 hapa. Nitatengeneza kama ifuatavyo.
Naona namna hii, nitafanya hivi. Nimeainisha kupita kwenye hiyo 7, nitapitia kwa hapa juu. Naona nimepitia hiyo sehemu, kwa hiyo nimeshuka kwenye 5 ukitoka hapa. Kwa hiyo na huko pia nimeacha kama nusu inchi kwa sababu nakuja kupaunga. Kwa hiyo patakuwa namna hiyo, huku utapa blend vizuri kidogo kiasi. Na baada ya hapo mimi nitakwenda kupakata hichi, nitakitoa. Basi wapendwa, nimekata kama ifuatavyo. Hivi cha kati nimekata vipande viwili kwa sababu hii inakwenda kuwa overlap. Kwa hiyo kama hivi mimi nakwenda kuiongeza hii shingo. Sitaki iwe ndogo ndogo hivi. Kwa hiyo nitarudi kwenye pointi ambayo mimi nilikuwa nimeiweka ambayo iko maeneo haya hapa hivi. Kwa nitarudi hapo, nitakwenda kuongezea hii sehemu. Kwa hiyo nitahakikisha shingo yangu inashuka mpaka hii sehemu. Alafu nitaendeleza huko namna hiyo. Basi hapa viko viwili, lakini pia mkono wetu nimekata vipande viwili. Kipande changu cha nyuma pia nimekata viwili, alafu na vipande vyangu vya pembeni pia nimekata viwili. Kwa hiyo tutakwenda kushona kama ifuatavyo. Hivi vya nyuma nitaviweka pembeni kwanza. Nitakwenda kuanza kuunga hivi. Hivi viwili vitakaa, hakikisha unavipanga vizuri. Hapa ni kati, kwa vinakaa hivi. Utachukua vya pembeni ambavyo ni hivi hapa. Hiki kinatakiwa kikae upande huu na hiki hapa kinatakiwa kikae upande huu. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuunga kuanzia chini mpaka juu na hapa kuanzia chini mpaka juu. Wakati huo nitakuwa nimekatia vipande vyangu laini. Nitakapokuwa nikishona hivi vipande ndivyo nitakavyokuwa ninashona laini.
Jumla ya kitambaa chetu kwa vipande vya juu na chini ambazo ni panels ni jumla ya mita 10.
Okay, hapa na mnaweza kuona vipande vyetu vya mbele nimeshona vimekuwa hivi. Kwa hiyo nimegundisha na stiff, ndio maana unaweza kuona vimekakamaa, sehemu ya nyonyo boost iko vizuri kabisa. Lakini vipande vya nyuma pia hivi hapa viwili na vyenyewe pia nimevinyosha vizuri, viko vinaonekana namna hii. Kwa hiyo kifuatacho hapa tutakwenda kushona. Tutakwenda kuchukua vipande vyetu vya mikono ambavyo ni hivi hapa. Tutakwenda kushona hii sehemu. Kumbuka huu mkono utakuwa upande huu na huu hapa utakuwa upande huu hapo. Kwa hiyo kifuatacho utakwenda kushona hii sehemu. Utashona hii sehemu vizuri, alafu baada ya hapo utaangalia kipande kinachohusiana. Kwa mfano hiki hapa utakwenda kukishona maeneo haya kwa hapa hivi, na huku pia utakwenda kushona kwa hapa. Utachukua hichi cha nyuma kinachohusiana, utakwenda kushona maeneo haya. Utakaposhona hivi kwenye vipande vyetu, ndivyo ambavyo utakwenda kushona kwenye sehemu za laini, ambapo hii ni laini ya vipande vya nyuma, hivi hapa viwili na hivi ni vya mbele, hivi hapa viwili. Kwa hiyo na vimikono vyetu hivi hapa tumetoa kopi ya kipande chetu cha kitambaa. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeviunga hivyo vipande, lakini pia nikageuzia na lining kawaida tu, hakuna maajabu. Unaweza kuona line kama inafunuka hapa, kwa hiyo utahakikisha unainyosha vizuri ili iweze kukaa poa. Kwa hiyo unaweza kuona hichi kipande chetu kinavyoonekana kwa sasa, kiko hivi, na kipande cha pili kiko kinaonekana namna hii. Kwa hiyo kwa huko nyuma, mwanzo kabisa.